Tukirejea tena katika swala hili kwa uchache, alafu tuweze kumsikiliza Luke akiwa na Baruan pale Nairobi. Tuliliacha tukiwa tunaangaza huu udaku udaku, lakini sasa umekwenda mbali zaidi. Watu siku hizi wamekuwa wakichukua na picha katika akaunti hizo hizo za viongozi. Anaichukua picha kiongozi, anamtengenezea maneno. Kwa hivyo italazimika pengine kurugenzi ya mawasiliano pengine ya rais au ya kiongozi mkubwa kukanusha, lakini taarifa ya ile ya uongo usambaa haraka kuliko ya kukanusha.
Kanusha. Imeshasambaa. Sawa kabisa.
Profesa, kwa ufupi afu tuende Nairobi kusikiza Luke na Baruan.
Yani ndio hicho tulichokuwa tunasema kwamba tatizo la kubwa mojawapo la mitandao ya jamii, taarifa zinasambaa haraka sana. Hilo mosi. Sasa kwa bahati mbaya uhakiki wa hicho kilichopostiwa ni mgumu. Kwa hiyo sasa wengine huwa tunahakiki, wengine sasa ile taarifa ya awali anaichukulia ndio msahafu, basi afuatilie tena hichi nilichosoma nilichoambiwa ni kweli au sio kweli. Tatizo kubwa ndio hilo. Lakini sasa kwa ruksa yako huyu Robert
Profesa, tuendelee. Mayungu.
Mayungu anasema na yule aliyemhoji yule raia kwamba maelezo ya watu kusafiri nje ya Nairobi kwenda mashinani kama wanavyosema wenyewe ni kwamba alijiandikisha kule Sasa mimi binafsi najiuliza, wewe unaishi na unafanya kazi na una mtandao na makirafiki hapa Dar es Salaam, lakini ikija kura tu unakumbuka kwenda Katavi.
Kule katika shina lake. Nairobi,
Sasa hiyo ile sheria nini? Kwa sababu kaunti mimi ninavyoelewa ndio pale wewe ndio wewe
unakokaa wewe. Kwa hiyo nikikuchagua profesa na kupigia kura nakoishi, sasa unakwenda kumpigia kibanda yuko Mkuranga,
Halafu nikimaliza narudi Dar es Salaam hapa.
alafu Dar es Salaam.
Sasa uhusiano wangu mimi na huyo nilimpigia kura ni uhusiano wa aina gani?
Luke pale Nairobi atatusaidia hili kwa kina zaidi na Baruan. Hebu tuwasikize kidogo.
Bwana nzuri tu
Na, sawa. Sawa sawa na Luke ile amelifuatilia vizuri tu naye. Hebu Luke tuambie, tuanze na hili kidogo afu turudi hapo nyuma kwamba Mayungu na mgeni wake pale Lang'ata wamezungumzia kwamba watu wanakwenda mashinani huko kwa sababu ndiko walikojiandikisha. Lakini Profesa Kamanga anapata mashaka, kwa nini ukajiandikisha mahala ambapo huishi wewe? Wewe unaishi Nairobi, halafu unajiandikisha mahala pengine huko kijijini ya nyumbani tuseme. Tanzania huko tunazoea kusema kijijini, huko unasema mashinani. Kwa nini ufanye hivi? Ni hofu kwamba pengine patatokea lolote kweli kukute huko nyumbani kwako, au shida iko wapi hasa?
Jambo ambalo linatakiwa kuzingatiwa kwa wakati huu ni kwamba kwanza, Kenya tumekuwa tukipiga kura mwezi wa Disemba. Disemba ni likizo ndefu ambayo inaanza mwezi wa 11 hadi iliyopita.
Kwa maana ya kawaida ya miaka iliyopita huko
Kwa hivyo kwa sasa hivi wengi wamejiandikisha kura kama mpigaji kura. Kama mimi mwenyewe nimejiandikisha kura mahali ambapo naishi kwetu nyumbani na kule Eldoret kwa mashinani.
huko shinani
Kwa hivyo nilijiandikisha kura miaka 15 iliyopita. Kwa mfano, kwa hiyo mimi hupiga kura kila wakati kule nyumbani kwa sababu wakati wa Disemba mara mingi mimi sipatikani Nairobi, utanipata niko nyumbani na familia. Sasa hivi katiba imebadilisha kwamba tarehe ya kupiga kura ni tarehe 8 mwezi ya 8. The first Tuesday of the week. Kulingana na
ya, ni first Tuesday ya mwaka wa uchaguzi ya mwezi Agosti.
mwezi Agosti. Kwa hivyo sasa hivi inabidi Wakenya wengi sasa waanze kubadilisha wakati wa kupiga kura. Kwa hivyo mimi naona kama miaka 5 ijayo wengi sasa watapiga kura mahali ambapo wanaishi, kwa mfano kama hapa Nairobi. Kuna jambo la pili ambalo labda linamshangaza Profesa Kamanga kwamba labda mbona usipige kura mahali unaishi. Wakazi wengi wa Nairobi, wale ambao wamekuja kutafuta ajira ndogo ndogo, kwa mfano wale ambao wanaishi katika vibanda tunaita slums. Kwa hivyo wanafanya kazi ndogo ndogo, watchman, kazi ndogo ndogo, dereva, wafanya biashara.
Wafanya biashara hawa
Kwa hivyo wengi ambao wanafanya kazi, na kwa vile wakati huu kuna mitandao ya Safaricom, unaweza tuma hela wakati wote nyumbani. Kwa hivyo wengi wangependa kupiga kura nyumbani kwa sababu wanataka uwajibikaji wa wale ambao wanachagua kwa wakati huu, especially wale tumeita MCS. Kwa sababu hawa sasa ukienda nyumbani kwa wakati huu, ukienda mashinani utapata kwamba Sehemu nyingi ziko na lami, zimewekwa lami, nyingi ziko na stima, ziko na maji. Kwa hivyo wale wanaishi vijijini hawaishi tena, wanaishi maisha mazuri tu kama wale ambao wanaishi mjini kwa sababu ya ukatuzi. Kwa hivyo wengi wanataka pia waende wapige kura kule nyumbani ili upate hela. Population, idadi ile mpiga kura pia itasaidia, itachangia sana wale madiwani, nyinyi mnaita madiwani.
Kwa hivyo umekuwa na uhakika kwamba angalau uchaguzi unaokuja pengine 2022 watu wengi hawatakuwa wanasafiri safiri hivi.
Ya, ni kwa sababu nitakwambia mimi utafiti, sio utafiti, IEBC, tume ya IEBC ambayo inasimamia uchaguzi, kwa wakati huu imethibitisha kwamba wale waliojiandikisha, yani transfer kutoka katika eneo moja la kupiga kura hadi lingine, wamehama.
Ndio tume ya uchaguzi, wanaohama kutoka eneo moja kwenda kwingine,
Wengi ambao walihama wamehamia Nairobi.
kutoka huko nje.
Mashinani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba utaratibu huu utaendelea miaka 5 ijayo. Wengi sasa watapiga kura Nairobi kwa sababu hawatataka.
Ni kwa Nairobi tu au kwenye miji mikubwa?
Wengi wamehamia Nairobi. In fact Nairobi ilikuwa na wale walikuwa wamejiandikisha kura mwaka wa 2013 walikuwa milioni 1.7. Sasa hivi ni kama mara mbili, mara mbili ya wale ya milioni 3.
Karibu milioni 3.
Kwa hivyo utaona kwamba wengi wameanza kusema kwamba kama kura itakuwa mwezi wa 8, basi hamna haja ya kwenda kwapi kusafiri na nyumbani. Kwa hivyo ni jambo ambalo litachukua muda kuanza kutaratibu.
Taratibu taratibu. Na nikujulishe tu mtazamaji wetu kwamba kwa mujibu wa katiba ya Kenya, uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, madiwani ambao wanaitwa MCA hao, wabunge, seneta na governor, na wabunge wanawake kwa maana ya wawakilishi katika maeneo mbalimbali, utakuwa ukifanyika kila Jumanne ya kwanza ya mwezi wa 8 ya mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo mwaka huu imeangukia tarehe 8. Inawezekana mwaka 2022 ukiangalia kalenda utaona itakuwa ni lini. Kidogo walilichokoza jambo hili la mitandaoni na tulilisema hapo mwanzo, lakini takwimu tumezipata, tumeziona vizuri. Nataka tugusie kidogo, tuambie na maana gani. Utafiti uliofanywa ambao Yahya ametuonyesha inaonyesha kwamba wafuasi kwenye mitandao ya kijamii wa wagombea urais wa mwaka 2013 hawakuwa sawasawa na kiwango cha jinsi ambavyo walimpigia kura. Pengine unaweza ukaona kwamba wapiga kura wanaokupigia kura, kwa mfano mtu kama Raila Odinga alikuwa na wafuasi karibu milioni moja na kidogo hivyo kwa mfano, lakini kura alizokuja kupata ni 122,000 23. Hii maana yake ni kwamba hawa ni wafuasi tu, ni washabiki tu, lakini hawamsaidii chochote katika ufuasi wa kupiga kura. Hili lina maana gani kwa Kenya?
Kwanza kuna profesa alizungumzia juu ya wale wapiga kura kwamba asilimia 49, alisema 49 ni wale ambao ni miaka 35 na zaidi.
Hii alisema Kibanda,
Na wale ambao ni vijana ambao sasa miaka 18 hadi miaka 35 akasema asilimia 50. Utaona kwamba wengi wa hawa vijana wale tunaita youth,
wapiga kura wapya wakiwemo na vijana.
wengi hawakuwa wapiga kura. Wengi walikuwa mitandaoni tu kujiburudisha. Sasa jambo la kupiga kura likafika mwaka wa 2013, ikawa ya kwamba sasa hawana kura, wanachangia tu. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa na msisimko kwa vijana kwa sababu ya jinsi nilivyokueleza kwamba katiba imewapa fursa vijana kuweza kuchangia. Kuna nafasi ya vijana kuchaguliwa katika maeneo ya assembly, county assembly kule, yani diwani, na pia seneta na pia ubunge. Kwa hivyo sasa tumeona vijana wamejitokeza kwa wingi na wengi sasa. Alafu pia jambo lingine ambalo labda ningependa kuguzia ni kwamba utaona kwamba vyama vyote vikuu, vyama vya chama cha Jubilee na chama cha NASA, walianza kampeni mapema ya kuelimisha na kuhakikisha kwamba wale ambao ni vijana wengi wamechukua kura.
NASA
Kwa hivyo utaona kwamba kwa wakati huu wale ambao wengi wamejiandikisha kura, utaona kwamba kwa sababu umeona ukiangalia asilimia wale ambao wamejiandikisha kura kuna milioni 19.3 hapa.
kwa maana kwamba wamejiandikisha kupiga kura.
Utaona kwamba wengi wa hawa ambao wamejiandikisha ni vijana. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kuwasiliana kwa mtandao, social media, wengi sasa youths.
Mtandao ya kijamii imewachota wengi. Kibanda ametoa mifano mingi tu pale, akiwemo rais wa Marekani wa sasa Donald Trump. Utadhani kwamba sasa anafanya kazi kupitia mitandao tu, kwa sababu hata maagizo na malalamiko yake na furaha zake zote zinaishia kwenye mitandao na hasa hiyo Twitter. Hapa pia wagombea wakuu ambao ndio tunasema wana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi huu, rais wa sasa Uhuru Kenyatta na hata mwenzie Raila Odinga, wote hawa wamejitupa huko kwenye mitandao pia, kama ambavyo pia unaweza ukashuhudia jinsi ambavyo wanatuma salamu, wanatuma malalamiko, shutuma, hata kashfa mbalimbali wakisukumiana, basi zote ni kupitia kwenye mitandao ya kijamii huko, nao hawakubaki nyuma, ndio maana yake. Na hili sasa linaashiria nini? Kwamba mitandao ya kijamii ina nafasi ya kumvuta mtu na kumtoa,
Mitandao ya kijamii iko na kwa wakati huu kuna mvuto mkubwa. Usipoweza kama mwanasiasa kuhakikisha kwamba uko kwa mtandao, waweza kupoteza kura. Kwa wakati huu sisi kama wahariri na waandishi wa habari kuna kibarua, na kibarua kigumu sana Yahya, kwa sababu utapata wakati mwingine jambo limeshatangazwa katika mtandao na wewe mwandishi wa habari bado hujahakikisha kwamba ni sawa, ni kweli
na unaweza usilipate kabisa
kweli. Kwa hivyo utapata kwamba sasa kuna changamoto. Mwandishi wa habari lazima ufahamu ya kwamba unapoona jambo kwa mtandao, kuna ile Kiingereza wanasema verify. Kwa hivyo hakikisha kwamba jambo ambalo, kwa sababu karibu takriban asilimia 70 za stesheni za redio, magazeti, runinga wamehakikisha kwamba kwa wakati huu wako na kitengo cha uhariri kushughulikia jambo hili.
kulihakikisha. Na wao wenyewe pia sio tu kuwa na kitengo, vyombo vya habari sasa hivi kama huna njia ya kuweza na wewe kumiliki accounts hizo, kwa maana ya Facebook, Twitter na hata Instagram na Facebook, lazima uwe nazo ili kuweza kuhakikisha haya yote yanayosemwa na wewe pia unayaandika, vipindi vyako, taarifa zako na mambo kama haya, na wengine wana stream kupitia huko, vinginevyo unabaki nyuma.
Kwamba
Sasa hebu tuelekee mwishoni mwishoni. Ilielezwa kwa kiasi nchini Tanzania na kwa baadhi ya maeneo mengine, watu wanafika mahala hata wanachukua picha kama ya kwako hivi, kama wewe ni kiongozi, inabandikwa, alafu wanatengeneza na taarifa ya uongo, inatapakaa kote ulimwenguni kupitia mitandao ya kijamii. Hapa Kenya hali hii iko kwa kiwango gani?
hali kwa kweli inatatiza, kwa sababu wakati huu sasa, wakati wa siasa, kuna wale ambao utapata wametuma kwa mtandao wasema kwamba jamaa fulani amejiuzulu. Kuna mwingine ambaye alituma, ni mbunge, anaania kiti cha ubunge juzi, siku mbili zilizopita, ametuma kwamba amepigwa, amepigwa, amevunjwa mkono, amevamiwa.
Amevamiwa.
Sisi kwenda pale tukapata labda jamaa hajaumizwa, jamaa yuko sawa basi. Kwa hivyo mara mingi sasa sisi waandishi wa habari inatubidi tuhakikisha kwamba jambo ambalo linasemwa kwa mtandao ya kijamii tuhakikisha kwamba ni kweli au la. Kwa hivyo kuna sasa changamoto kwa waandishi wa habari kuhakikisha kwamba unahakikisha yule ambaye amezungumza, kuna zile account, zile tunaita account ile ambayo tunajua kwamba ni fake. Kwa hivyo wakati huu vyombo vya habari vimetilia mkazo training,
Mafunzo.
mafunzo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wewe kama mwandishi wa habari unafahamu ya kwamba hii ni fake news na hii ni
Jitihada zimeanza kufanywa, amesema pale Profesa Kamanga. China imehangaika sana na teknolojia, kwao ni kitu cha kushika mkononi tu hivi, lakini wanapata shida na masuala ya kudhibiti kwa kiasi kikubwa mitandao. Japan kadhalika, huko Marekani ndio imeshindikana kabisa. Baadhi ya nchi zinajaribu kutafuta namna ya kuhangaika kudhibiti hivi. Hapa Kenya kuna lolote kudhibiti mitandao hii ya kijamii?
kuna sheria sasa hivi ambayo ukipatikana kama umetuma taarifa ambayo sio halali kwa mitandao ya kijamii uweza kuchukuliwa hatua. Na kuna kitengo maalum ambacho kimetengwa katika serikali kuu ambacho wakati huu kinatazama kwa umakini mitandao ya kijamii, na wale ambao wanapatikana wengi wamepelekwa mahakamani, ile tunaita hate speech. Hata wabunge, baadhi ya wabunge wamepelekwa mahakamani. Lakini kuna changamoto ya jinsi ya kuhakikisha kwamba yule mbunge kweli ameweza kushtakiwa na mashtaka yakathibitisha kwamba kweli alivunja sheria. Hilo ni tatizo kwa wakati huu, na itabidi labda
Na watu na Mkenya raia wa kawaida yeye Kuna shida yoyote?
Kuna Wakenya wa kawaida, kuna wengi ambao wamepigwa faini mbalimbali, kuna wengine ambao mmoja amefungwa kulingana na kwenye mahakama, na itabidi bunge ambalo litachaguliwa liketi chini na kuangalia, kutazama sheria ambazo zinaweza kutumika na kuhakikisha kwamba wale ambao wanapatikana wakituma taarifa ambazo sio za kweli wamechukuliwa hatua kali.
Wanaonyesha kuingia hofu yoyote wananchi
Wengi wanaonyesha hofu. Kwa mfano utaona kwamba baada ya kifo cha Chris Mhando hivi juzi tu, kuna taarifa ambayo ilijitokezea pale kwamba yule msemaji mkuu wa jeshi amethibitisha kwamba amepotea, labda amekufa.
hivi juzi tu kwamba amepotea.
Hata tukawa na seneta wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o akaja kwenye runinga na akasema kwamba familia inauliza ako wapi. Baada ya kama dakika 30 hivi mwenyewe akaja kwa mtandao akasema mimi nipo, niko salama hapa kazini kwa jeshi kuu Lang'ata, kwa hivyo hamna shida. Kwa hivyo kuna yale ambayo unaona kwamba hata wale ambao ni viongozi wamepatikana katika namna hii ya kuweza kuchanganyikiwa na fake news.
Asante, asante sana. Ni bado tupo hapa na wachambuzi wetu hapa Nairobi. Ni mchambuzi wetu Luka Nami, yeye ni mhariri wa gazeti la The Standard hapa nchini Kenya, wakati mwenzangu Yahya Mohamed akiwa na wachambuzi Profesa Koti Kamanga na halikadhalika mhariri mtendaji wa New Habari Corporation, nyumba ya habari ya vyombo kadha vya magazeti huko jijini Dar es Salaam. Yahya Mohamed ndio mwenzangu na mimi ni Baruan Muhuza. Bado tuko nawe.
Na moja kwa moja tuangazie swala zima la wapiga kura wapya ambao tayari Kibanda ushaanza kuwazungumza na kwa asilimia zao na tukawaona, lakini kuna kundi kubwa sana la wapiga kura wapya tunazungumza. Wapo wafungwa ambao wao kwa mara ya kwanza wanapata nafasi ya kupiga kura, lakini kuna vijana wengi ambao wamekuwa na shauku kubwa, na ndio hawa ambao Profesa Kamanga amewazungumza. Wapo kwenye mitandao mara nyingi wakijaribu kutafuta habari na kutaka kujua kipi ni kipi. Lakini kuna kundi kubwa la Wakenya ambao hawakupiga kura katika uchaguzi uliopita kwa kisingizio tu kwamba foleni ilikuwa ndefu sana, lakini mfumo umeboreshwa na safari hii wanakwenda kupiga kura. Tunategemea mabadiliko yote katika uchaguzi huu, Profesa?
Oh. Na ndio maana nilisema pale mwanzoni, kati ya vitu ambavyo vimeleta sintofahamu kwenye uchaguzi huu ni swala la kutokuwa na imani na kwa sababu mbalimbali na uhuru wa taasisi nani ya uchaguzi ya Kenya IEBC.
IBC
Na mojawapo ya nani ya mjadala na hoja ni swala la uhakiki wa voters register ile. Kwa hiyo na sio sasa hivi tu, kumekuwa na historia. Ule uchaguzi wa 2013 kama sikosei au 2007 kulikuwa na report ilikuwa inaitwa Kriegler report ambayo ilikuja kubaini kwamba kwenye ile orodha kulikuwa na watu 1,200,000 ambao ni maiti, hawapo tena.
13 Lakini wakapata nafasi ya kupiga kura.
Angalau waliorodheshwa kama watu waliojiorodheshwa, lakini ni mauti 1,200,000, idadi kubwa sana, idadi kubwa sana yeah.
Idadi kubwa sana kwa kura kubwa kweli kweli.
Sasa ukijumlisha na hili nililosema la Msando, ni kweli au sio kweli, swali lingine, lakini hisia hiyo kali ipo. Ukihusisha pia na hao wataalamu waliokaribishwa na NASA, nao sijui ni kweli sio kweli, lakini taarifa zipo kwenye mitandao kwamba walikamatwa na wakafukuzwa, na pia kwamba kitengo cha NASA cha kuhakiki hayo matokeo nacho kilivamiwa na watu wasiojulikana na baadhi ya vifaa vikaporwa.
Vikapokwa.
Kuna hizo taarifa. Kwa hiyo ni mapema sana kusema kwa uhakika kwamba kitakachotokea ni nini. Kama wachambuzi wengi wanasema ni swala sio kwamba nani atashinda au atashindwa, lakini je, akishindwa atafanya nini?
Atafanya nini?
Ndio hiyo swali, ndio hapo ndio kuna tatizo hapo. Yeah.
Mmoja kati ya hawa ambao wamezungumza na wanahabari pale Nairobi, Absalom, mmoja wao anasema yeye anakwenda kuvote au anakwenda kupiga kura safari kwa kuwa aliambiwa na babake kwamba uchaguzi unaokuja ni wakati wako. Kwa hiyo anakwenda kutimiza ahadi.
Na maagano kati yake na mzazi wake kwamba nakwenda kupiga kura kwa niliambiwa uchaguzi unaokuja ni wa kwako.
Ni kweli nimsikiliza profesa na nimsikiliza mchambuzi wetu Baruani na wale ndugu zetu pale wa Kenya wawili waliojiwa. Unapata taarifa very interesting Kenya kuhusu uchaguzi. Lakini mimi kikubwa ambacho nakiona katika uchaguzi huu, hawa wapiga kura wapya hawa Kenya, wengi ambao wataleta mwamko zaidi ni wale wapiga kura vijana, wale ambao hawakupiga kura sababu ya umri. Lakini nasema hivi kwa sababu ukiwaangalia wagombea hawa wawili wakubwa katika ushindi, kwa mfano katika urais, tuseme hasa katika ngazi ya urais, unaona ni watu ambao wamekuwa na majina makubwa na wamekuwa katika siasa za Kenya kwa muda mrefu. Wale wafungwa ambao wanaingia katika uchaguzi, wale watu wengine ambao walikuwa hawajapata fursa kupiga kura lakini walikuwa na umri, pengine sababu ya mwamko au sababu ya kutopata fursa tu kwa sababu mbalimbali, wale watakuwa tayari wanajua ni nani anampigia kura. Ingawa ukweli mmoja ni dhahiri kwamba Raila wa mwaka 2002 ambaye alimuunga mkono Mwai Kibaki, Raila mwaka 2007 ambaye yeye mwenyewe aligombea na Kibaki na matokeo ya utata yakaleta shida, akionekana yeye akidai ameshinda na vurugu zikafuata baadaye. Raila mwaka 2013 ni Raila tofauti kwa sababu ya ile backbenchers wake. Sasa hivi Kenya wanaongelea Pentagon mpya. Ile Pentagon mpya hii ya Raila na co-principals wake watano wana athari kubwa kwa wapiga kura wapya. Kwamba ndio maana unapata mwamko wakati ule NASA wanajipanga kutafuta mgombea. Wako watu waliwakosoa sana NASA baada ya kumchukua Raila tena kuwa mgombea urais na Musyoka kama mgombea mwenza, wakisema mbona ni marudio ni yale yale. Wengine wakitaka ama awe Mudavadi au awe Wetangula.
Wetangula Moses.
Lakini ile formation mpya ya timu ambayo sasa hivi unaona kina Wetangula na Mudavadi na Musyoka wakiwa pamoja, ukiona kina Najibu Balala hawapo pale, imeleta mwamko mpya na ushawishi mpya zaidi. Kwa hiyo wapiga kura hawa wapya, kwa jinsi ambavyo nawaona, wanamwangalia Raila kwa jicho tofauti. Na ndio maana unaona takwimu matokeo mbalimbali haya ya utafiti, ingawa yamekuwa yanaleta maswali. Kama unamwona Raila alikuwa chini baadaye anapanda, au Uhuru alikuwa juu baadaye anapanda anashuka chini, unaangalia athari ya wapiga kura wapya ambao pengine hawakupata kura kupiga kura kabla ya uchaguzi huu na kutoa maoni yao. Kwa hiyo mimi naamini wapiga kura wapya watakuwa na impact kubwa. Na tukumbuke kwamba kumekuwa kidogo na wasiwasi iwapo je, kwa sababu Kenya ni kama Tanzania, lazima katika ugombea urais mshindi apatikane baada ya kupata asilimia 50 na zaidi. Wanaomba pengine watoto pamoja na wapiga kura wakapige kura siku hiyo ili kupata mshindi raundi ya kwanza. Kwa vyovyote vile iwavyo, wapiga kura wapya watakuwa na nafasi kubwa ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi mwaka huu au kuleta mwamko mkubwa zaidi katika uchaguzi wa kesho kutwa.
Na wakati tukiwa tunaendelea na mjadala wetu, baadaye kidogo tutakwenda kuzungumza na kuliangazia swala zima la wagombea binafsi kabla ya kuhitimisha na nafasi ya waimbaji na wasanii katika uchaguzi mkuu wa Kenya. Tumeona wakiingia siku hizi katika majukwaa wanaingia kwa kusakata dance, licha ya kuwa umri baadhi kidogo unawapa shida, lakini watu wanasakata rumba.
Wapiga kura vijana wale.
Nafikiri kura za vijana zinatafutwa hizi Absalom.
Raila anaongea, anapiga kwa wimbo wa darasa.
Tutakwenda kuyaona haya baadaye kidogo, lakini hebu tuangalie hii ni kutoka Mombasa. Moja ya matangazo mengi sana ya kampeni hizi ambazo yanafanywa na wagombea. Hii ni picha tu tuione kwa ufupi, nguvu kubwa na hamasa ambayo Wakenya wagombea nafasi mbalimbali za uchaguzi wamekuwa nayo katika uchaguzi mkuu. Tazama, haya ni makaratasi ya wagombea katika moja ya kuta, lakini pia katika uchaguzi huu huko Busia, gazeti moja lilihusishwa na kuchapisha matangazo ya moja kwa moja ya mgombea, licha ya kuwa wao baadaye walikanusha wakisema kwamba hayakuwa ya kwetu. Kipande hiki kilihusanishwa, kilishahabainishwa na gazeti hili kwamba walitengeneza na ikawa ndio ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily Nation ambalo liliuzwa katika mji wa Busia. Nguvu hii ya kampeni kubwa, Profesa, na tutakwenda kumsikiza pale Nairobi mhariri Luke Anami, inawaweka vijana hawa wapya au wapiga kura hawa wapya katika nafasi hipi, na hasa ukiona ushawishi huu wa dance katika majukwaa, lakini kama nguvu ndio hii ya uwekezaji wa fedha katika kampeni inaakisi kitu gani kwa wapiga kura hao ambao ndio wanapata nafasi ya kwanza kupiga kura zao, Profesa?
Yaani kwa wale ambao wanashiriki kwenye hizi shughuli kwa mara ya kwanza, kusema kweli wana hali ngumu sana, kwa sababu ndivyo ubongo unavyofanya kazi. Kitu kikiona kwa mara nyingi unakichukulia kwamba ndio ukweli au ndio asili.
Ndivyo ilivyo wanasema.
Ndio, yeah. Alafu kibaya zaidi nimeona nani kwenye mitandao ya jamii ilisambazwa picha fulani kwenye msikiti mmoja Mombasa, ambapo mimi nilishangaa kwamba shehe alikuwa imamu au shehe alikuwa anaendesha nani ile ilikuwa si yani nashindwa kueleza kwamba ni ibada ya kawaida ya msikitini au ni mhadhara ambao unafanyika msikitini, kwa sababu yeye alishika microphone alafu akaanza kusema harambee akikitaja chama mojawapo katika uchaguzi huu.
Katika uchaguzi huu
Na kumtaja mgombea kabisa kwamba sisi hapa, na baadaye akaamrisha waumini wasimame na kama watoe kiapo kwamba mimi kwenye uchaguzi tarehe 8 sasa nikasema sasa katika mazingira kama yale, wewe ukiwa ni mchanga kwenye hayo mambo unaweza kusema kwa sababu amesema mufti, sina jinsi, kwa sababu pengine hata Mungu atanihukumu kwamba sikumtii.
wazi wazi, au kama dua hivi au sikutii maagizo ya kiongozi.
Kwa hiyo tuwaonee huruma sana wanaoshiriki ambao ni wachanga kwenye haya mambo.
Hatari.
Kama mlivyosema, kuna wengine walishashiriki huko nyuma kadhaa, kuna wengine labda yeye alipewa alikuwa mfungwa akapewa msamaha na rais, kwa hiyo ana sababu ya wazi ya kihalisia kwamba kura yake ampe nani. Lakini wengine wanaokuja kwenye hizi anga kwa mara ya kwanza unatakiwa wawe waangalifu sana, wawe waangalifu sana.
Tuziache hizi picha zote tatu zilivyokaa na mkanganyiko wake Nairobi kwa Luke Anami na Baruan Muhuza, alafu tukirejea hapa Dar es Salaam, si vibaya mkatuonyesha huko huko, tuanze kuona swala hili la mgombea binafsi na nafasi yake katika uchaguzi huu. Wengi hawajasikika sana licha ya kuwa wapo na wamekuwa wakifanya kampeni za kimya kimya, wengine za nguvu, na wamekuwa na mvuto mkubwa kwa baadhi ya wapiga kura ambao wao wanasema sisi na vyama mbalimbali tunachotaka ni maendeleo ya taifa la Kenya.
Haya, kumekuwa na patashika kubwa tu hapo unapozungumzia suala la hawa wapiga kura wapya kabisa ambao wameandikishwa kwa mara ya kwanza kupiga kura ya kuchagua, na hali kadhalika kumekuwa na mtazamo tofauti sana linapokuja suala la wagombea binafsi hapa nchini Kenya kwa ngazi zote kabisa, wamekuwa wengi sana. Hebu tuanze na hili la ni kuulize utufafanulie kidogo, hawa wapiga kura wapya wamevutika kwa namna yoyote na kwa kiasi gani na wingi ama nguvu ya matumizi ya fedha, mvuto kwenye matangazo ya mabango hayo ambayo yanavutwa watu, lakini helikopta kama hivi kwenye magazeti, kwenye television na radio mbalimbali, imekamata watu kujivuta kwenye nguvu hii ya uchaguzi kupitia hawa vijana wapya kabisa kwenye uchaguzi.
Kwa hakika kuna wale ambao wanagombea kiti cha urais ni wanane. Kuna Raila Odinga, kuna Uhuru Kenyatta, kuna aliyekuwa mbunge wa Lugari anaitwa Cyrus Jirongo, kuna wale ambao ni maprofesa watatu, kuna Profesa Wainaina, kuna Profesa Aukot, kuna mwingine anaitwa Kavinga, na kuna yule ambaye alijaribu kugombea kiti 2013 anaitwa Dida, ambaye kwa sasa hivi labda Abduba Dida, yeye amefurahisha sana wengi.
Abdul Badida, na mwalimu yule.
Kwa hivyo
Na nitaka kuangalia kwanza swala la picha hizi kama unavyoziona za vijana. Unadhani wamevutwa na haya, hii nguvu ya matangazo imewavuta kwa vyote vile vijana wapya ambao wana
naweza kusema kwa kiasi kwamba imewavuta. Kwa hivyo matangazo ambayo wengi hawa wanasiasa wamejaribu kuhakikisha kwamba wametumia matangazo, vyombo vya habari, njia zote namna zile kuhakikisha kwamba wamewafikia wapiga kura. Kwa hivyo zimeweza kuwashawishi kwa kiasi.
wapiga kura wenyewe wapya kabisa kabisa hawafiki milioni 3, wako karibu hivi milioni 3 ambao wameandikishwa wapya, kwa maana ya ndio kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake anapiga kura. Hawa watu wengi wao wanalalamika kwamba hawakupata muda wa kutosha Kuandikishwa. Kuna wengine wengi ni kama wanalalamika wameachwa. Kwa hivyo Yahya mwenzangu kule pamoja na wachambuzi wake pale Kibanda na Profesa Kamanga wanaweza wakalichukua, wanaweza wakalipata pa kuzungumzia tena kwamba wengi wanalalamikia tume yenyewe haikupewa muda wa kutosha. Ni kweli nyinyi mnakubaliana na hili kwamba muda haukutosha?
Kwanza ule muda wa kujiandikisha kura haukutosha kulingana na Wakenya wengi, kwa sababu tume yenyewe kulikuwa na matatizo. Wanasiasa mrengo wa CORD walifika mahakamani na kuhakikisha kwamba hawamtaki yule mwenyekiti wa Isaac Hassan.
Isaac Hassan,
Kwa hivyo mpangilio ya tume ikawa imesimamishwa kwa muda. Kwa hivyo hawakuweza kuwa na muda wa kuweza kuandikisha wapigaji wapya wa kura. Jambo lingine la pili ni kwamba namna ya kujiandikisha kura ni ya kiteknolojia. Kwa hivyo pia kuna matatizo kiasi cha kuweza kuandikisha wapi, kwa sababu lazima uchukuliwe fingerprint, kipande. Alafu pia kuna jambo ambalo la tatu ambalo ni la muhimu kwamba Wakenya wengi hawakuweza kupata vitambulisho. Wale ambao Wakenya ambao wamefika umri wa miaka 18, wengi hawakuweza kupata vitambulisho vyao kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo ili na utaona kwamba
vitambulisho vya kupigia kura ama kitambulisho cha taifa kwanza?
Kitambulisho cha taifa, unapopiga kura utakana kufahamu kwamba hapa Kenya utaweza kupiga kura, hautaweza kupiga kura bila kitambulisho cha serikali. Na kitambulisho Wakenya hupata vitambulisho unapo kuwa na miaka 18. Utaona kwamba wengi ni wanafunzi, umetoka shule, umetoka vyuoni, mpangilio kwenda kutafuta vipande inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kuna asilimia idadi nyingi ya Wakenya ambao wamefikisha umri wa kuweza kujiandikisha kupiga kura, lakini hawana vipande.
Ndio hapo tulikuwa tunazungumzia kwamba siasa zimewasaidia kuwasukuma kwenye mrengo wa kwenda kujiandikisha, kwa sababu kama huna siasa haikukusukuma, unataka tu kupiga kura, inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu umetoka shuleni halafu unahangaika kutafuta kazi, uambiwe tena ukajiandikisha upige kura. Vitu kama hivi vinakuwa havina nguvu ya kutosha sana. Sasa hebu tuangalie jambo ambalo amelisukuma tena kwetu hapa Yahya Mohamed. Kwa kumbukumbu zilivyo vizuri ni kwamba msimu wa uchaguzi wa mwaka 2013 wagombea binafsi katika uchaguzi wa Kenya wote kwa ujumla walikuwa 350. Mara hii wako 4,000. Hesabu kubwa kabisa imeongezeka. Nikileta swali hili kwako wakati tunataka kujadiliana sasa wapiga kura au wagombea binafsi kwa ngazi zote tu kwa ujumla, hii nguvu imetoka wapi? Kwa nini wamekimbilia huku wengi na sio kupitia kwenye vyama?
Kuna jambo ambalo labda Wakenya wengi na hata kule Tanzania hawezi kulifahamu ni kwamba tulikuwa na mvutano bungeni kwa bunge la kitaifa, National Assembly na Senate. Na mvutano ulikuwa kati ya makundi haya makubwa mawili ya CORD na Jubilee. Walipopitisha sheria, walipitisha sheria mbili za election. Election 2016 walipitisha sheria hiyo mwezi wa 12. Wakaja tena wakarudia hiyo sheria, wakapitisha na kuongeza vipengee mpya Januari. Hiyo muda tofauti ya miezi kama miwili mitatu, kuna sheria mbili tofauti ambazo zinasimamia sheria.
Mbili,
Sheria ya kwanza ya 2016, elections za 2016 ilisema kwamba ukitaka kusimama kura
kugombea
kugombea kwa kiti binafsi, lazima ujiuzulu siku 60.
siku 60 kabla kutoka kwenye chama chako
Ujiuzulu na utangaze rasmi. Na hii sheria ya pili ya 20 Januari naye ikasema kwamba ikawapa nao siku 90.
ya mwezi Januari 2017,
Tukawa na mwanya wa siku ngapi? Wa siku 30.
siku 30.
Jambo la kwanza. La pili, sheria hiyo hiyo ikasema ya kwamba ukitaka ukiwa mfanyikazi wa serikali, mahakama ikaja ikaamua kwamba ukiwa mfanyikazi wa serikali sio lazima ujiuzulu baada ya miezi, kabla ya miezi 2 kabla ya uchaguzi, unaweza tu kujiuzulu hata mwezi mmoja tu. Kwa hivyo tukawa na wengi ambao hawakuweza kujiandikisha katika chama chochote, wakawa sasa hivi wakapata mwanya, tukawa na mwezi mmoja wa kujiandikisha. Kwa hivyo sheria ambayo ilileta utata sana ilisababisha Wengi wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuwa wanachama kuweza kusimama.
Kwenye vyama.
Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo limeletwa na tatizo la kisheria.
Sawa, nini nafasi zao ukiangalia? Tuangalie kwenye nafasi ya urais iko wazi kwamba nafasi ni finyu sana, kwa sababu wagombea wawili wakubwa ndio nafasi yao ni kwa asilimia karibu 90, mmoja wao atashinda ama kama wataingia kwenye mzunguko wa pili wa kumpata mshindi. Lakini hawa kwa magavana na seneta wa bunge, nini nafasi zao hawa wagombea binafsi
Naweza kusema kwamba kuna jambo ambalo labda nilikuwa nimesahau kidogo ambalo sasa naweza kueleza vizuri, ile swali umeniuliza, ni kwamba kuna baada ya vyama kupika, wale vyama kuchagua wagombeaji, inaitwa primaries, hapana, sio maoni,
kwenye kura za maoni, wale waliochaguliwa mwanzoni
wale kuchaguliwa kwanza kuania viti mbalimbali kwa vyama mbalimbali, kwa mfano ODM. Kuna wale ambao waliona kwamba hawakupewa nafasi au fursa nzuri ya kupata nafasi ya kuwakilisha maeneo zao kwa vyama, chama chao cha ODM au chama cha Jubilee au cha ANC.
chama chao
Kuna wale ambao walikasirika na kusema kwamba labda matokeo hayakuwa ya maana na ya umuhimu. Kwa hivyo wakaamua ule wakati ile nafasi mwanya wa mwezi moja, wakaamua kwenda kugombea vitu. Nitakupa mfano. Mfano ni kama mfano ni Busia. Busia County ni county ambayo iko katika border ya Kenya na Uganda.
ya Kenya na Uganda.
Utaona kwamba gavana ambaye kwa wakati huu anaitwa Sospeter Ojaamong, yeye alihakikisha kwamba amepewa tiketi hata ingawa tulikuwa na malalamiko ya kwamba upigaji kura haukuwa halali. Na utapata kwamba yule ambaye aliamua kuanza sasa kuondoka katika chama cha ODM na kusimama binafsi, alikuwa mbunge, sasa hivi ni mbunge, anaitwa Otuoma. Sasa yeye ameamua kuhakikisha kwamba yeye atasimama katika kiti hiki cha county governor. Na ukitazama kwa wakati huu, hata kabla ya kupiga kura, maoni ya wengi ni kwamba huyo Otuoma atashinda kwa sababu alipewa nafasi. Kwa hivyo kuna nafasi ya wale ambao wameamua kusimama kwa vyama, kwa viti mbalimbali kama kwa mfano gavana, seneta, madiwani, na kuna idadi nyingi ambayo itaweza kuingia bungeni.
Kwa hiyo matumaini yako ni makubwa wataweza kuingia bungeni, japokuwa nalisukuma hii taarifa kwa wenzetu Kibanda na Profesa pale studio za Dar es Salaam kwamba wakati hawa waliokasirika waliachwa, walimshindwa kwenye kura za maoni, wanadai waliachwa kwa hila, wakaamua kugombea wakiwa binafsi kwa sababu huruhusiwi kuhama chama, vinginevyo usimame mwenyewe.
Wengi.
Wameamua kugombea na sasa kumetokea mvutano mkubwa miongoni mwao. Wapo ambao wanadai kwamba hawawezi kutoka kwenye chama, lakini atasimama mwenyewe kwa tiketi yake. Miungano mikubwa hii miwili, kwa mfano hiyo NASA ina vyama kadhaa ndani yake, Jubilee ina vyama ndani yake. Sasa yule ambaye ana chama chake, kwa mfano PNU ndani ya Jubilee, anasema mimi sitoki kwenye chama changu cha PNU, lakini nitagombea kama mgombea binafsi nje ya Jubilee. Sasa hawa wanapata nguvu gani ya kupata msaada wa kushinda ama wa kukandamizwa na chama cha muungano wake ambao unakwenda kutafuta kiti kwenye jimbo hilo hilo ama kaunti hiyo hiyo? Tukuache sasa nanyi muweze kulichambua hili, kuonyesha picha tu kwamba kuna msuguano mzito inapokuja nafasi hiyo ya wagombea binafsi dhidi ya wagombea wa muungano mkubwa wa NASA na ule wa Jubilee.
Tuanze na Kibanda. Tunaona kuna athari yoyote kwenye hili kwamba tuseme kwa Kiswahili cha kwetu kwetu sema mmenibania stoki, tutaumana mumu, lakini nakwenda kugombea kama mgombea binafsi.
Kwanza nianze kwamba kwa kurejea historia ya mfumo wa vyama vingi hapa Tanzania, lakini vile vile na hii hoja ya mgombea binafsi. Hii hoja ya mgombea binafsi ina umri mrefu hapa Tanzania kama ilivyo mfumo wa vyama vingi, na kumekuwa na kelele sana. Hata baba wa taifa alipata kuiunga mkono hoja hii kama kuna haja ya wakati mwingine na katika mazingira mahususi kuwa na wagombea binafsi. Na hoja hii imekuwa ikisemwa sana na watu baadaye wasema hapana, basi pengine hii tuende tuishi kwenye ubunge, lakini kwenye urais hapana. Wangesema hapana, tuende kote. Wakenya wameonyesha mfano mzuri. Mimi nadhani katika misingi halisi ya demokrasia ipo haja Ya kufungua wigo wa wagombea binafsi. Na mimi binafsi kama mwanahabari nimekuwa nikifuatilia kwa mshawasha mkubwa sana swala la Busia kule. Na kwamba uchaguzi katika primaries ulipigwa, yule jamaa akatumia nguvu yake ya governor akashinda kwa namna ambavyo si halali. Na tusisahau kama kitu kimoja katika ugavana kule Kenya, katika uchaguzi huu wanagombea kama urais, unakuwa mgombea ugavana na mgombea mwenza. Kwa hiyo kila mgombea ugavana na mgombea mwenza.
Ana mgombea mwenza.
Sasa yule aliyekuwa mgombea mwenza wa gavana aliyeshinda, baada ya kuona mwenendo hujakaa vizuri kule Busia, naye amejitoa.
Amekwenda kama mgombea binafsi.
Sasa anamsaidia mgombea binafsi. Yeye hajawa mgombea binafsi.
Anamsaidia.
Anamuunga mkono mgombea binafsi kwa sababu naye hajaridhishwa na mchakato ule uliompata mgombea yani uliomfanya huyo mgombea alikuwa governor ashinde, na ambaye yeye alikuwa mgombea mwenza, na imeleta mtafaruku mkubwa.
Uliompata nani mgombea peperushiwa
Na kweli kama alivyosema ndugu yetu Mael Luke pale, taarifa ukisoma kwenye Standard, Nation na magazeti mengine na vyombo mbalimbali vya habari vya Kenya inaonyesha kama yule governor anamaliza muda wake atashindwa. Tusubiri, ni mapema kusema lolote. Lakini uzoefu wetu na Tanzania,
Tusipige ramli unasema.
wakati wa TANU mwalimu alipata ilikuwa ni jimbo moja kule Arumeru, Sarwat.
Sarwat
Alikuwa mwanatano akuridhika na mwenendo kumpata mgombea, akagombea kama mgombea binafsi na akakibwaga Chama cha Mapinduzi, chama cha TANU.
tano.
Cha tano.
Na mwalimu alikuwa kama mfano halisi wa kujifunza. Nadhani sasa hivi kama alivyosema profesa mwanzoni, uchaguzi wa Kenya ni darasa kwetu pia. Yako mambo ambayo yanapanua wigo, yako malalamiko mengi tunasikia katika chaguzi zetu hapa, kama watu hawajaridhishwa na mwenendo wa uteuzi wa mgombea fulani, kama ni mbunge, wakati mwingine hata urais wa vyama vingine. Pengine fursa hii kadi ya watu kuwa wagombea binafsi, huu mwamko, nadhani Luka amesema eneo moja tu lile la sheria, mabadiliko ya sheria, lakini vile vile ile fursa kwamba sasa sheria inaruhusu, inatoa mwanya mpana zaidi, inafanya watu wengi kufikiria kugombea. Na katika ugombea kuna vitu viwili. Kuna wakati kuna nguvu ya chama, kuna wakati kuna nguvu ya mtu binafsi. Ukiangalia watu wengi, Raila Odinga si about code, si about ODM tu. Kwanza ni personality yake kama mwanasiasa. Hata Uhuru Kenyatta. Ndio maana wakati mwingine leo hii Kenya wenzetu wameenda mbali, hakuna KANU ambayo ndio kama mzizi wa chama, lakini wagombea wale wapo. Na vyama vingine, na KANU ipo kwa maana ya usajili ipo. Lakini unamwona Uhuru Kenyatta, huyu ni mtoto wa muasisi wa taifa la Kenya, lakini anagombea kwa tiketi ya Jubilee, wala si KANU tena, kwa sababu alishatoka katika KANU. Kwa hiyo unaangalia wakati mwingine katika hali halisi, siasa hazijengwi katika misingi ya vyama. Vyama ni tiketi tu ya kugombea. Na wakati mwingine hata falsafa na sera ambazo sisi huwa zinajengwa kwanza na utashi wa mtu mwenyewe. Ziko nyakati huko nyuma huyu Raila Odinga alikuwa anaitwa kama ni mkomunisti kabisa. Umeona? Lakini sasa hivi unamwangalia amechukua mwelekeo tofauti na ule wa zamani kwa sababu ya nyakati, lakini bado anabakia kama Raila Odinga. Na watu mwaka 2002 wakati wa uchaguzi 2002 akimunga mkono Kibaki alikuwa chama tofauti. 2007 akati anagombea mwenyewe alikuwa chama tofauti. Sasa hivi katika 2013 tofauti, lakini Raila ni yule yule. Kwa nini? Kwa hiyo jambo pengine hii hoja ya mgombea binafsi katika nafasi ya urais kama alivyosema ndugu yetu pale Baruani, hakuna uwezekano sababu wako magwiji wawili wanapambana. Lazima ni mmoja kati yao atakuwa rais. Wale wengine wanaweza kuwa wamejipanga kwa sababu tofauti. Mimi naamini wale maprofesa, nimemsikia mmoja aliyekuwa Marekani ambaye ni mgombea urais sasa hivi, anasema ameamua kugombea ili kuleta mwamko mpya katika mwelekeo wa siasa za Kenya. Pengine ana malengo ya muda mrefu. Kwa sababu tusisahau hata mzee Moi alipomfanya Uhuru Kenyatta kuwa mgombea urais mwaka 2002 akashindwa. Watu walikuwa wanadhani kama sasa bwana wanamleta mwanasiasa ambaye havutii. Lakini miaka mingapi baadaye, 2013, miaka kama 11 baadaye akawa rais wa Kenya.
Akawa rais wa Kenya.
Kwa hiyo wakati mwingine unagombea kwa ajili ya kujenga msingi. Kwa hiyo hii fursa ya kuwa mgombea binafsi inaweza ikatumiwa na wanasiasa katika kujengea misingi ya kuwa wanasiasa bora baadaye, hata kama wagombea binafsi na kama wagombea kupitia vyama vingine.
Kwa vyama vingine vya siasa.
Kwa mimi binafsi nadhani somo ambalo nalipata katika gombea binafsi, nadhani somo ambalo Watanzania tunapata kuliiga na kujifunza na pengine kuweka mfumo bora ambao utafungua wigo huo ili kutoa mwanya mkubwa zaidi wa watu kushiriki katika haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Asante Absalom. Na Robert Mayungu katika viunga vya jiji la Nairobi yuko tayari akiwa anahitimisha safari yake kwa kuweza kutuambia ni hali ikoje katika baadhi ya maeneo alikofikia huko.
Katika jiji la Nairobi na kwa ujumla wake, watu, magari pamoja na maeneo mengineyo. Mayungu.
Asante sana Yahya kutoka hapo studio zetu za jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia kwamba hapo awali kwamba ni nadra sana katika jiji la Nairobi, haswa katika hii barabara ya Uhuru, kukuta kwamba unapita kiurahisi. Kama unavyoona sisi tuko tunazunguka hapa, lakini huwezi amini magari yanatembea isivyo kawaida. Siku zote barabara hii kwa maelezo ya dereva alivyotuambia ni kwamba unaweza kutumia masaa mawili kwa sababu panakuwa na msongamano mkubwa sana wa magari ambao haujalishi ni siku ya weekend ama ni siku ya sikukuu. Habari yako?
Njema sana.
Unatuambiaje kuhusiana na hali ya leo ya barabara za Nairobi?
Ai, leo siku hizi wa drivers wa huku Nairobi town wanaenjoy kabisa. Juu hii barabara normally kuwa magari zimesimama kabisa. Huwa haziendi hata kidogo. Lakini leo kuanzia jana tunaona tofauti sana kabisa, juu gari zinaenda kabisa.
Lakini tumezoea kwamba labda weekend katika majiji ya Afrika Mashariki na majiji mengine panakuwaga watu ni wachache maeneo ya mijini. Hii kwa Nairobi haiwezi kuwa ni sababu labda kwamba watu wengi wamepaki magari yao?
Hapana, raundi hii kama siku ya leo kutoka jana naona wengi kama wameenda kama kuhofia juu ya election yenye tunaelekea siku tarehe 8 wiki ijayo. Sasa tunaona kama ni kuenda wameenda, wengine kuenda kugojea waone matokeo yenye itakuwa wakisikia vizuri venye ilivyo, tena waelekee Nairobi tena. Sasa ndivyo tunaona kama wameenda juu ya hiyo maneno.
Lakini pia katika barabara hizi pamekuwa na watu wakifanya biashara zao, labda kutokana na hali hii kutoka jana na leo, wanadhurikaje hawa watu?
Sema tena.
Nasema hivi kwamba barabara hizi watu wanafanya biashara. Leo magari ni machache, jana pia magari yalikuwa machache. Hawa watu nadhani labda leo wameathirika kiasi gani kushindwa kufanya biashara?
Sana sana hawa tunaoita hawkers huku kwa barabara raudi hii, kama leo wengi hata unaona kama wamelala, ni kulala wanalala tu juu hakuna gari zinasimama kwa barabara. Juu wakati yule mwingine gari zinakuwa zimeshikananga kabisa, wao huwa wakikimbilia customers kuwauzia mali, lakini leo tunaona wanakaa kama hawapati lolote.
Yahya Mohamed kutoka hapo jijini Dar es Salaam katika studio zetu. Hayo ni kama ulivyosikia katika jiji la Nairobi, kila kitu kipo na utulivu mkubwa zaidi.
Naam, ni kushukuru sana Robert Mayungu kutoka katika viunga vya Nairobi. Tukutakie tu jioni njema, nawe ukatafute nyama choma, maana Nairobi hiyo ndio kazi, na kipindi hiki cha baridi uende ukaburudike na timu ya Azam huko Nairobi. Asante.
Nashangilia wanariadha
Asante sana.
Tuhitimishe na hili la wasanii kwa haraka. Kuna hizi picha mbili, alafu tuende kwa Baruan na Luke tuweze mtumie walau dakika moja na nusu tu kuzungumza hili, ili muweze kutokea dakika mbili mbili hapa Dar es Salaam. Profesa Kamanga pamoja na Absalom Kibanda nao waweze kuhitimisha. Tumeona kuna matumizi makubwa sana ya wasanii na tumemwona msanii kutoka Tanzania ambaye wengi hawakujua, Alikiba amekuwa maarufu sana katika kampeni za gavana huko Kisumu Joho, lakini pia katika kampeni za mgombea urais na ametunga wimbo maalum kabisa. Lakini si tu hivyo, msanii Jaguar yeye amekuwa ni kinara katika kampeni
za Jubilee.
za Uhuru Kenyatta na amekuwa mstari wa mbele na mara kadhaa amekuwa katika mazungumzo binafsi, lakini pia wasanii wengi katika kambi hiyo na wamekuwa wakisapoti harakati za Uhuru. Mtazamaji hili Luke pamoja na Baruan hapo Nairobi. Wengi katika kambi hiyo na wamekuwa wakisapoti harakati za Uhuru. Mtazamaji hili Luke pamoja na Baruan hapo Nairobi.
Ni jambo ambalo lilikuwa na msisimko na mvuto wa namna yake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mi binafsi kwanza nilipata na mshtuko kidogo kumshuhudia Ali K King Kiba akiwa jukwani kule Mombasa, na hali kadhalika Alanisa Hadija Omar Kopa, wote ni wasanii wakubwa hawa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wake, wakiunga mkono harakati za muziki kupitia kwa muungano wa NASA. Lakini pia Jaguar ambaye yeye sasa ni mgombea wa ubunge wa kaunti ya Starehe. Starehe kwa ingekuwa ni Dar es Salaam basi unazungumzia Posta kwa maana ama Ilala, yani ile mji wenyewe kabisa kabisa, yani ile roho CBD tunasema. Sasa ndio anayegombea huyo, na awali utakumbuka kumteua kwake kulikuwa patashika kweli kweli mpaka akapata hiyo nafasi, ileta maneno mengi, lakini yeye yuko upande wa Jubilee. Sasa nadhani tukusikia unasemaje, hili mmelipokea vipi kwanza kupata wasanii kutoka Tanzania kuja kwenye harakati za kampeni hapa Kenya?
Jambo la kwanza unatakana kujua kwamba hapa Kenya, Wakenya wanapenda muziki ya bongo, Bongo Flava. Wengi wanapenda wanamuziki wa Tanzania, Alikiba, kuna nani huyu mwingine?
Diamond.
Diamond. Kwanza Diamond anapenda nyimbo zake sana.
Kile Diamond hayupo hapa kwenye kampeni.
Tulimwona akimbia Akiba katika siasa kule Tanzania, tuliona akiunga mkono Rais Magufuli katika kampeni zake.
Na
Na jambo hili Wakenya wakafurahia, ndio maana umeona Wakenya wamezidi kuwatafuta wale wanamuziki Alikiba. Alikiba amehojiwa hapa mara kadhaa na runinga za hapa nchini mara kadhaa, muziki yake inavuma sana katika vibanda tofauti tofauti ya muziki. Kwa hivyo tunaona kwamba jambo hili limefurahisha Wakenya na Wakenya wamefurahi. Na kwanza kwamba hawa wanamuziki, hawa wana sanaa wengi ni vijana, vijana chipukizi, na hivyo watu wanataka kuwapa uongozi. Utaona kama chama cha Jubilee kimewavutia wengi kuliko labda chama cha NASA kulingana na umri wa
akina Alikiba na Khadija Kopa wamekwenda Mombasa kule kwenye kampeni za kumtia nguvu mgombea ugavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, na wenyewe wanamuita Sultan. Unaona hii kuwaleta hawa wasanii kutakuwa kumeongezea chochote?
kunawavutia. Kwanza kwamba katika kampeni kuna mbwembe za kisiasa, kuna muziki, kuna hali za dansi tofauti tofauti. Nimewahi kushuhudia dansi nyingine kule Dar es Salaam nikiwa kama nimetembea kule Dar es Salaam kwa hali ya kikazi, ambayo Joho amekuwa akidansi kule Mombasa. Juzi niliona wana Jubilee pia wakiika mfano huo wakicheza ile dance. Hii dance bana mimi nimeiona kule Dar es Salaam. Kwa hivyo zinafurahisha na zinavutia vijana. Vijana wanataka muziki, wanataka pia kuhakikisha kwamba labda wamejumuishwa katika siasa za mbwembe za siasa.
Sawa sawa. Na kwa hili sababu ni la burudani na tunaelekea ukingoni, kabla ya kurejea kwa Yahya na wageni wetu wengine pale kuhitimisha, tukuache usikilize angalau kidogo hali ya kampeni ilivyokuwa, na hii iko yote kwa pamoja kuanzia Jubilee mpaka na wenzao wa NASA, jinsi ya mambo yalivyokuwa.
Hivyo
Uliyepoteza kazi naona ikirejeshwa, uliyepoteza cheo naona kikirejeshwa, uliyepoteza heshima naona ikirejea, kwani mambo yabadilika. Iko wapi nduru? Haya, tunaenda. Naona mambo yakibadilika.
Nina sababu nyingi kupigia kura Jubilee Party. Wakenya twasema Uhuru Ruto tano tena.
Na Absalom, kwa sekunde 30 neno la mwisho, na Profesa sekunde 30 neno la mwisho tuweze kuondoka jioni ya leo.
Nadhani kuna mshawishi mkubwa sana kuwavuta wapiga kura vijana kuweza kuwaunga mkono hao wagombea. Nadhani ndio sababu hasa ya kutumia wasanii. Ingawa nadhani Kenya amefuata sisi tayari, tunashangaa Jaguar anagombea kule Nairobi, lakini tunao wasanii wawili tayari. Kwa mfano wasanii wakubwa wako, wasanii wa kwaya, mmoja anatoka yuko CCM kule viti maalum CCM kule Singida, yuko Mbeya mgombea mbunge wa sisi wa Chadema, na yuko Mikumi mbunge mwingine Professor J.
Kwa hiyo sisi tumeanza tayari.
Kwa hiyo tumeanza, ingawa tumekuwa wanasiasa wamekuwa wakiwatumia wasanii, lakini Tanzania kuna wasanii tayari wako ndani ya bunge.
Tayari katika siasa. Profesa, kwa sekunde chache.
Nadhani mwanzo mzuri huo.
Yeah.
Mimi moja la kwanza nafikiri ushiriki wa wasanii ni kitu kizuri. Isipokuwa tuchukue tahadhari. Unapokuwa msanii wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ukijiingiza kwenye hizi kampeni alafu ukawa sehemu ya mambo ya hate speech,
Utaingiza
matatizo ya sheria na upande wa pili utapoteza wafuasi, na kupoteza wafuasi unapoteza mapato.
Asante Profesa. Na wasanii wote kwa ujumla wao Kenya wao wametoka na wa uchoraji, achilia mbali hawa wa kuimba, wao uchoraji wao wamesema wametengeneza artwork nzuri sana, wametengeneza sanaa nzuri sana ambao wanasema kabila lao ni Kenya. Kwa hiyo wao kabila hawataki kusikia kabisa katika taifa la Kenya. Wanasema sisi kabila letu ni Kenya. Kwa hiyo ukienda kuchagua kiongozi wako, ukienda kupiga kura, unakwenda kuchagua Kenya na huende kumchagua mtu wa dini, rangi au kabila lako. Nikushukuru sana Abdulsalam kwa nawe jioni ya leo pamoja na Profesa
Nikushukuru sana.
Na mimi pia asante.
katika mjadala huu. Kwa niaba ya mwenzangu Baruan aliyekuwa kule Nairobi pamoja na mwenzetu Luke, mimi nasema asante na jioni njema.